Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN Leo Wikendi Jumamosi hii, ikiwa ni siku ambayo tumekuandalia taarifa ambayo huenda ikakufanya ukaona haya kama kuna wakati wote umesema kuna kitu ambacho huna uwezo wa kufanya. Ni taarifa iliyoandaliwa na mhariri wetu Paul Nabiswa. Tutaipata katika muda usio mrefu. Kwanza tupate vidokezo. Huzuni ya tanda huko Kitui wakati maiti iliyodhaniwa kuwa ya mwanafunzi aliyefariki katika shambulizi la kigaidi Garissa ikifukuliwa.
Ulemavu si mikono, ulemavu ni akili.
Kauli ya Godfrey Ipalei ambaye licha ya kuwa mlemavu anafanya mambo yanayoonekana kuwa miujiza na wengi. Na uhaba wa maji katika maeneo ya Kitui na Gatanga waleta wasiwasi, huku wakazi wakitumia maji yasiyowafaa kiafya. Karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Miresha Owiti. Kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale amesisitiza kuwa kesi dhidi ya naibu wa rais wa Kenya William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang itakamilika hivi karibuni. Duale amesema kuwa mashahidi dhidi ya washukiwa hao wawili wa ICC wamejiondoa kutoka katika kesi hiyo na hivyo basi mahakama hiyo haina ushahidi wa kutosha. Hapo jana jaji wa mahakama ya ICC Ebo Osuji aliwaonya wanasiasa wa Kenya dhidi ya kuingiza siasa katika kesi hiyo. Aidha, wito wa kufunga kesi hizo hapa nchini unazidi kila kukicha. Nicholas Wambua na taarifa hiyo.
Siasa za kupinga kesi inayomkabili naibu wa rais William Ruto katika mahakama ya ICC zikiendelea kuchacha na madai ya ununuzi wa mashahidi yakiendelea kuleta joto katika laini ya siasa hapa nchini, bila kusahau maombi yanayofanyika mara kwa mara. Mahakama hiyo ilitoa onyo kwa wanasiasa kutoingiza siasa katika swala nzima. Lakini kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa akatoa kauli yake leo kuwa mahakama hiyo haina budi kufunga kesi hiyo kwani mashahidi wote wametoweka.
Kama mashahidi wametoroka, wametoroka. Sasa wewe una hata hapa Kenya Eastleigh na polisi kwa hapa. Saa hii mtu akupiga Eastleigh, uende polisi. Kama ushahidi hajakuja utahukumiwa. Utahukumiwa. Tunaambia Osuji, we respect the court, but you must and we will not allow recanted evidence.
Duale amesema kuwa mahakama ya ICC haitokubaliwa kutumia ushahidi usiokuwa na msingi, huku akitaja kuwa wamo tayari kuwa watashinda kesi hiyo. Jaji wa mahakama ya ICC Chile Eboe-Osuji alisema kuwa matamshi ya wanasiasa yalikuwa kuidhalilisha mahakama hiyo.
Abusive commentaries have been directed at the court, of course in an apparent hope of bullying judges into the groove of these sentiments. Clamor in the media will remain wholly without effect in the outcome of the case.
Huku hayo yakijiri, mpiganiaji wa haki za binadamu ambaye amekuwa mtetezi mkubwa wa kesi za ICC Ken Wafula, katika hatua inayoonekana kushangaza, ameitaka mahakama ya ICC kufunga kesi dhidi ya naibu wa rais William Ruto na mtangazaji Joshua Arap Sang na badala yake kufungua mashtaka kwa mashahidi walionunuliwa.
These individuals were residents of the North Rift, and therefore it is suspicious that they had to start their morning journey to Nakuru from Harambee House. So the question is whether they were procured or coached before they left Harambee House by Harambee operatives who were there at them.
Suala la ICC limekuwa nyeti tangu mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kutangaza kuwa alihusika kuwanunua mashahidi wa uongo na kuhusisha viongozi mbalimbali wa kisiasa na kisa hicho. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi, Kenya.
Huzuni ilitanda katika kijiji cha Itivanzou katika kaunti ya Kitui, Kenya, wakati wa shughuli ya kuifukua maiti ya mwanafunzi mmoja aliyeuawa kwenye shambulizi la kigaidi katika chuo kikuu cha Garissa mapema mwaka huu. Ilibainika kuwa maiti hiyo ilikabidhiwa kimakosa kwa familia isiyokuwa yake, huku maiti halisi ya mwanafunzi huyo ikisalia kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Chiromo kwa zaidi ya miezi 4. Baada ya kufukuliwa kwa maiti hiyo, mazishi yalifanyika tena kumzika marehemu Philomena Kasioka, huku mwili uliofukuliwa unaodhaniwa kuwa wa mwanafunzi Rispa Kasioka ukisafirishwa hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha Mwingi ambako utafanyiwa uchunguzi wa kina wa DNA na kisha kukabidhiwa kwa familia yake.
Singependa kutoa uhakika kwa kuwa ni nani angelaumiwa, manake kule tulikuwa twatoa mwili kwa mochari, daktari ama wale waliohusika wangehakikisha kuwa mwili ni wa nani. Sisi hatuwezi kukosoa ni nani.
Kama sisi sote wazazi tumepitia jambo ngumu, na kwa kweli ni jambo zito, na si mapenzi yetu hilo jambo litendeke, lakini Mungu atupe kustahimili kwa haya yote tumepitia, na tujue ya kuwa haya yote yalikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
For now, we are sure by all means that the person we are laying in the grave is our own daughter.
Na Mola azidi kuzipa familia hizo nguvu wakati kama huu. Taarifa ifuatayo ni ya kukupa changamoto. Kama ulikuwa unatoa visababu vya kutofaulu maishani, huenda ukajisuta mwenyewe. Godfrey Palei ni mhadhiri katika chuo cha mafunzo ya uhifadhi wa wanyamapori cha Naivasha ambaye mikono yake ina ulemavu, lakini katika kitabu alichokiandika anasema, mimi si mlemavu. Paul Nabiswa, mhariri wetu, anakuletea simulizi ya Ipalei kutoka Naivasha.
Anapopiga hatua za ufanisi akiwa chuoni anakofundisha, utadhania mambo yake yote ni sawa, ila mikono yake inaanzia kwenye visugudi.
Writing with 10 vidole and mine is only one.
Darasani anafundisha mawasiliano mamboleo ama IT wanavyoita vijana wa kisasa, na ana uhusiano mwema na tarakilishi, huku wanafunzi wakimfuatilia kwa karibu wasipitwe na haja ya hoja. Si hayo tu, anaweza kusafiri mbali na karibu kwa maarifa bila kubabaika anapohitaji kufanya hivyo. Anapopiga gari mafuta huvuruga barabara kwa kasi anayoitaka. Nyumbani kwake huingia bila usaidizi wa jamaa, jirani, ndugu ama marafiki. Kadhalika kwake si miujiza kuvua na kuvaa mavazi ili aonekane nadhifu siku zote. Viatu vyake hung'aa kama vya polisi na huhakikisha vinakaa sawasawa kabla ya kuondoka kwa shughuli za siku. Ipalei haoni njaa ikiwa ana ala za upishi. Anafahamu fika taratibu zote za jikoni kuhakikisha kuwa anajiridhisha kiafya. Masimulizi yake kuhusu hali aliyomo yanaashiria kifua cha ujasiri na ubongo wa hekima.
Yaonekana mimi ni mlemavu lakini mimi si mlemavu. Enyewe nimezaliwa mlemavu kwa mikono, lakini nimekataa kwamba mimi si mlemavu. Nimekataa kabisa mimi si mlemavu kwa sababu ulemavu si mikono. Ulemavu ni akili. Ulemavu ni kichwa. Mwanzo nilipozaliwa ilikuwa ngumu kwa mfano simu imeingia. Na nachukua simu vizuri vile wewe uchukua. Alafu nachukua hello? Nitakupigia.
Kulingana na Ipalei, alikuwa na changamoto kubwa katika uchanga wake.
Watoto wengine walikuwa of course wananishikashika mikono, wanacheka cheka. So nikazoea, nalia kidogo ndio, lakini nikazoea. Hata kuna mjomba wangu mmoja alikuwa anapenda kuniita mlemavu wangu, kwa lugha ya Kiteso, kwa lugha yetu ya nyumbani. Sema mlemavu wangu, na mimi nikazoea tu mimi ni mlemavu. So nadhani kitu ilinisaidia ni kukua kwangu. Nilikuwa nikachekwa nikiwa mdogo, nikazoea.
Lakini hata ukubwani yapo yanayomkera licha ya kutia saini ya ufanisi katika maisha yake.
Mengi mengi, changamoto moja ambayo ni inaonekana kila siku ni watu kukuangalia na kushangaa. Unaingia kwa mkahawa, yule Mhudumu ajui kama akupe chakula, akulishe, ako hapo. Wale ambao wako hapo wanakuangalia, wanashangaa. Wakubwa wanakuangalia, wanajificha ficha. Ile kubwa kabisa ni watoto. Unakutana na watoto wanasema, "Hey, angalia huyu mtu ana mikono," na wanakimbia, wanafikiria wewe usikii, uoni. Sasa mimi nimezoea. Wakifanya hivyo watoto kabisa, wakifanya watoto hivyo, mimi nawaambia kuja kuja, ona hii mkono hakuna. Wakiwa na uwerevu kidogo wanakuja, wanashika mkono alafu wanachukua rafiki zangu.
Na je, harusi tunayo? Hatuna.
Huyu pale kuoa naye sijui kwa nini amechelewa. Nimechelewa mpaka saa hii. Na kulikuwa na hiyo pia ni changamoto kidogo. Kwanza wacha tu niseme tu ukweli, wakati mwingine watu walemavu kuoa inakuwa changamoto kubwa. Juu mtu unaona mtu anakuangalia unafikiria anakutamani, kumbe na anashangaa. Sasa huwezi jua kama huyu anakupenda, anakutamani, ama anashangaa. So mwaka ujao nadhani nitaita watu, sijui kama nitafanya harusi, sababu sasa nikifanya harusi nitaita Kenya yote.
Geoffrey Ipale amefikisha miaka 50 sasa, na pamoja na hali yake ameweza kufanya mambo mengi ambayo yanashangaza. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ameandika kitabu Mlemavu Si Mimi. Kitabu hiki kinaonyesha azma yake kukabiliana na changamoto zote ambazo zinaweza kumba mwanadamu. Paul Nabiswa, KTN Leo, Naivasha.
Ipale ananifurahisha sana maana ni mchangamfu na anaposema yeye si mlemavu basi namwamini yeye si mlemavu. Kwingineko, wakazi wa mji wa Kitui wamekosa maji ya mfereji kwa zaidi ya miezi miwili sasa. Hali hiyo imesababisha wakazi hao kununua maji kwa bei ghali, tena maji ya kutoka kwa visima. Serikali ya kaunti hiyo imesema hali hiyo imesababishwa na kucheleweshwa kwa kulipwa kwa bili ya maji ya kaunti hiyo. Na huko Murang'a katika eneo la Gatanga, wenyeji hawajaona maji ya mfereji tangu miaka ya 80. Hii ni licha ya kuwa eneo hilo liko na bwawa la Ndakaini linalosambaza maji jijini Nairobi. Agnes Penda na taarifa hiyo.
Milolongo ya magalani ya maji inafika barabarani mjini Kitui, ila hapa sio mferejini. Uhaba wa maji umelazimu wakazi kugeukia maji ya visima na hata bei yake iko ghali kuliko kawaida. Hali imekuwa hivi kwa miezi miwili sasa, mifereji ya Kitui imekauka na vibanda vya maji kufungwa,
Mbeleni ilikuwa inaendelea vizuri, kwa siku tunapata, kwa wiki tunapata twice, lakini sasa imeenda mpaka kiwango ya kwamba imefikia mwezi mzima hatupati maji.
Watu wa reserve wanatumia maji ya Kalundu na hapa town tunatumia visima ambao hatujieleweki.
na hata ni visima vichache vilivyo na maji katika eneo hili kame. Serikali ya kaunti hiyo imekiri kulemewa na bili kubwa ya maji,
This water bill is quite high. We had now to conduct the county government to see how this bill could be settled.
na huku akilalama kinani kuwa katika eneo la Gatanga, kaunti ya Murang'a, mito inayobubujika maji na mabwawa makubwa haimaanishi kuwa wenyeji wanayo maji safi ya kunywa. Mifereji eneo hili likauka enzi za kale.
Sasema tusaidiwe na maji juu ile inatusaidia ni ya shimo na huwezi kunywa hiyo maji. Sasa tunaenda kuchota na huko chini kwa mto na ni mbali sana.
Wakazi hawajajua maana mifereji au maji safi, licha kuwa ndio wanaosambaza maji Nairobi na viunga vyake kupitia bwawa maarufu la Ndakaini.
Ndio ilikuwa constituency ya kwanza Kenya hii kuwa na maji ya mfereji. Hiyo maji ilikuja ikaisha na shida ikaanza hapo. Na Gatanga ni sehemu moja iko na maji mingi, lakini haifaidishi watu wa Gatanga.
Maji ya mtoni yaliyochanganyika na maji taka ndio yanayotekwa kwa ajili ya mifugo wao. Ama waliobahatika basi wana visima makwao.
Maji ya hapa Gatanga Community Water, we are putting 260 million to supply water to 70,000 families.
Kaunti hiyo imelilia serikali kuirejesha mifereji ili waweze kufaidi rasilimali hii. Agnes Penda, KTN Leo Wikendi.
Cecilia Njeri anayejulikana kama Bianca aliyefariki baada ya kugongwa na matatu mbili kwa wakati mmoja amezikwa katika kijiji cha Kamirithu, eneo bunge la Limuru. Wakati huo huo, katibu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia Profesa Colette Suda amesema kuwa serikali itajenga vyuo vipya vya kiufundi katika maeneo bunge 60 ya humu nchini. Haya na mengine mengi ni katika mseto wa taarifa zetu na Fatma Pole.
Chama cha ODM Isaac Mwaura na Robert Mutemi wameungana na kuwasilisha hoja bungeni inayolenga kuundwa kwa kitita maalum cha fedha zitakazotumiwa kuwasaidia walemavu. Wawili hao wameshinikiza kuwa walemavu wanapitia shida nyingi zinazotokana na kutelekezwa na jamii. Kwingineko, katibu wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia Profesa Colette Suda amesema kuwa serikali inapania kuimarisha mafunzo ya vyuo vya kiufundi kwa kujenga taasisi mpya katika maeneo bunge 60 ya humu nchini, huku akivitaka vyuo hivyo kutoa mafunzo yanayoafikiana na mahitaji ya sekta ya kiufundi pamoja na kutoa ajira ya moja kwa moja kwa wanafunzi wote wanaohitimu kutoka taasisi hizo. Suda alikuwa akizungumza wakati wa mahafala ya chuo cha mafunzo anuai cha Kisumu. Katika kaunti ya Nyeri, naibu rais William Ruto amewaahidi wenyeji wa Nyeri kuwa kaunti hiyo itakabidhiwa mashine 30 za uhifadhi wa maziwa kutoka kwa serikali kuu. Amesema kuwa kila wodi itakuwa na angalau mashine moja ili kukuza ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Aliyanena haya katika eneo bunge la Othaya wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kuwafadhili watoto werevu kutoka familia zisizojiweza kifedha.
Kama serikali tumepanga tutawapatia milk coolers 30, 30 milk coolers 30 ambayo tunataka iwekwe katika at least every ward. Kuwe na milk coolers ambayo itapatiwa kwa cooperative ambayo sisi tumelipa kama serikali.
Fatma Pole, KTN News.
Makala ya 34 ya mashindano ya raga ya wachezaji 15 kila upande yanayojulikana kama Impala Floodlights yaling'oa nanga katika uwanja wa Impala. Katika mechi ya kwanza ya robo fainali, Homeboys waliwalaza Nondies alama 29-14 kwenye mechi iliyokuwa na upinzani mkali kunradhi, huku Kevin Masai akiipatia Homeboys alama muhimu zilizowasaidia pakubwa katika mechi hiyo. Wenyeji Impala nao wakawashinda Harlequins alama 48-17. Samuel Kiru mwenye umri wa miaka 27 ndiye kiongozi baada ya kusajili muda bora katika siku ya kwanza ya awamu ya pili ya uendeshaji wa baiskeli almaarufu kama Tour de Machakos. Samuel Kiru alisajili dakika 9 sekunde 38.27 na kuchukua uongozi katika kitengo cha kilomita 50, hii ikiwa ni mbele ya mpinzani wake wa karibu Suleiman Kangangi ambaye alimaliza katika nafasi ya pili baada ya dakika 9 sekunde 38.39. Nafasi ya tatu ikawa ni ya gwiji Josephat Githambo.
Mchezaji wa baiskeli nambari 1 ndio huyo. Kwa 5 4 3 2 1 ameshafika huyo sasa. Wa pili na watatu wakienda unyo unyo, wa pili na watatu 007 na 0016, ikiwa nambari 1 2 3 na 4 ndio huyo namba 0 ya baiskeli namba ngapi? Namba
Ni mchezo ambao unasaidia vijana, na ingawaje ni mdogo bado, ni mchezo mdogo bado hapa Kenya, lakini unazidi kukua na unazidi kukua kwa njia ya hali ya juu sana.
Mamia ya mashabiki wa raga katika kaunti ya Kisii walijitokeza kushabikia timu tofauti katika awamu ya pili ya kipute cha raga ya Kisii Sevens chini ya udhamini wa gazeti la The Nairobian. Katika michuano ya makundi kwenye siku ya kwanza, Homeboys ilimakinika na kutoa ushindi wa alama 47-0 dhidi ya Kakamega RFC kabla ya kung'aa zaidi kwenye mechi yao ya pili kwa kulaza Kisii Veterans alama 12-5 na kufuzu kwa robo fainali itakayoandaliwa hapo kesho. Masaku nao wakajizatiti na kupata alama 30-0 dhidi ya Strathmore, huku kikosi cha Impala FC kikizoa alama 26-7 dhidi ya Young Turks. Na mtazamaji.
Mtazamaji, natamatisha taarifa za KTN leo wikendi kwa sasa, lakini katika zile arafa ambazo tumezipata hii leo ni nyingi, ambapo mmoja Mukwana kutoka Kitale amesema hongera Bwana Ipalei, nakumbuka nikicheza soka dhidi ya timu yako nikiwa katika shule ya upili ya Butonge, unanipa moyo sana. Mwingine hapa sijui ni nani, hajaacha jina, hajasema kama ni mwanamke ama ni mwanamme, anauliza huyo jamaa ameoa? Nakumbuka kwa taarifa yake alisema kuwa bado hajaoa, lakini kuna mpango mwaka ujao. Lakini kama unataka taarifa zaidi basi wasiliana naye Paul Nabiso aliifanya taarifa hiyo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema. Lakini kwanza kwenye KTN News tunaendelea na makala ya Chungu Chetu na Agnes Penda. Usipitwe.